Wachungaji wa kike wala wa kiume, halina maaskofu wa kike wala wa kiume, inatenda kazi kwa wote. Na hapa ndipo Mungu aweze kuturehemu kwa jina la Yesu. Mungu aweze kuturehemu kwa jina la Yesu. Tunaona zamani tulifikiri kwamba hili jambo labda ni kwa ajili ya waimbaji tu. Sikiliza, hili sio kwa ajili ya waimbaji tu. Leo liko kwenye kila eneo. Roho ya Yezebeli inatenda kazi. Biblia inasema kwamba roho ya Yezebeli ilimsababisha mfalme Ahabu kutenda zinaa ya kiroho, kumwacha Mungu wa kweli na kwenda kuiabudu miungu mingine, miungu Baali. Sikiliza, hata katika ulimwengu wa kimwili roho ya Yezebeli inatenda kazi. Roho ya zinaa inatenda kazi hata kwenye kanisa leo. Tunaona sio waimbaji tu, hata wachungaji, hata manabii, hata mitume, hata maaskofu, tunaiona hii dhambi inaendelea kutafuna. Tusipokaa kwenye toba wanangu, tutapoteza utambulisho wa huduma zetu. Na hili ni jambo ambalo jioni ya leo tutaenda kumwomba Mungu aturehemu kwenye kanisa. Tutaenda kumwomba Mungu aturehemu hata ndani ya kanisa letu la PAC. Msifikiri tuko salama. Ninawaeleza ukweli. Kama baba yenu ninafahamu udhaifu wetu wachungaji. Ninafahamu udhaifu wetu maaskofu. Ninafahamu udhaifu wetu viongozi wa idara. Ninafahamu. Mungu amenipa neema ya kufahamu vitu. Amenipa neema ya kufahamu vitu. Ninafahamu jinsi tulivyo dhaifu. Jioni ya leo tutaenda kumwambia Mungu aturehemu. Na kila mmoja wetu tunajua jinsi ambavyo tuko dhaifu mbele ya Mungu. Roho hii imetafuna kanisa kwa kiwango kikubwa. Imesababisha nguvu ya Mungu kuisha kwenye kanisa. Imesababisha nguvu ya Mungu kupungua. Unaweza ukafika mahali ukaanza kujiuliza, hivi Roho Mtakatifu yule aliyekuwa anatenda kazi juu ya kina Petro na kina Yohana na kina Paulo ndio huyo huyo pia anatenda kazi juu yetu? Mbona hatuoni zile ishara zilizokuwa zinatembea nyakati zile? Leo zile ishara tumezizika wapi? Tumezizika kwenye makaburi gani? Tulizizika kwenye makaburi ya Kisutu au makaburi ya Kinondoni? Tumezika wapi yule Roho Mtakatifu aliyekuwa anatenda kazi kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya? Yule Mungu wa kwenye Biblia ndio huyo huyo tunayemwabudu na sisi pia. Kuna mahali ukijichunguza utaelewa kanisa la leo kuna mahali tumepoteza utambulisho wetu. Tunahitaji kukaa magotini kwenye rehema za Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mojawapo ya roho ambayo inafanya kazi kwa wanaume na wanawake ni tamaa ya ngono, lakini pia tamaa ya fedha na mali. Watu wamekuwa wanapenda fedha na mali kuliko kumpenda Mungu. Lakini pia utaona tamaa ya madaraka kwenye kanisa. Pia roho ya Yezebeli imetamani madaraka. Unaona, Yezebeli alikuwa anataka kukaa juu ya Ahabu, atawale juu ya Israeli. Roho ya madaraka hata leo tunayo. Mimi nilipata mtendakazi mmoja kanisani kwangu. Bishop, sijui kama wanafahamu, lakini kanisani kwangu mimi nina aina tofauti kidogo ya uendeshaji. Ninaogopa kumwekea mtu mikono kuwa mzee wa kanisa kwa haraka. Kanisani kwangu sina mzee wa kanisa. Sio kwamba hawapo wanaofaa, wapo. Lakini tuliamua kujipa muda kwanza. Mimi nina mashemasi na watendakazi. Kwangu mzee wa kanisa ni kiongozi mkubwa sana. Kibiblia, mzee wa kanisa ni mchungaji. Mzee wa kanisa ni mchungaji. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 20, Biblia inasema Paulo alipoenda Efeso, alipomaliza kuhubiri Injili, akawaweka wazee wa kanisa kuwa viongozi kulisimamia lile kanisa. Kwa kwangu mzee wa kanisa ni kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo sikuwa na haraka ya kuweka mikono mtu awe mzee wa kanisa. Nikapata mtendakazi mmoja ambaye tulikaa naye miezi 6, haoni nikiweka uongozi wa mzee wa kanisa. Aliondoka. Kumbe yeye alikuwa anataka awe mzee wa kanisa. Aliondoka, anasema kanisa lenyewe halina hata uongozi, hakuna hata mzee wa kanisa. Kama unataka mzee wa kanisa, nenda kilabuni ukakae kule uwe mzee wa kanisa. Sisi huku tunataka tutende kazi ya Mungu. Haleluya. Tupewe uzee wa kanisa, tunyimwe tutafanya kazi. Tupewe ushemasi, tunyimwe tutafanya kazi. Tupewe uchungaji, tunyimwe tutafanya kazi. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Nilimtumikia Mungu Kabla sijaitwa kuwa mchungaji, nilitumika miaka 7 ninamtumikia Mungu. Mungu ananiambia wewe ni mchungaji, lakini miaka 7 sikuwahi kuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Miaka 7 ninamtumikia Mungu mahali, na Mungu ananiambia wewe ni mchungaji mahali hapa. Na mfumo wa lile kanisa haipaswi kuwa na mchungaji zaidi ya huyu. Mchungaji ni huyu na analipwa posho kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ukitaka kuibuka ujiite mchungaji, maana unataka posho ya mchungaji, utasalimika hapo. Kwa hiyo watakatifu, tupewe vyeo tusipewe vyeo, sisi tumtumikie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtume Yakobo anasema wale wasiokuwa na cheo wametukuzwa zaidi. Sasa yeye kukosa uzee wa kanisa akaondoka.